Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ukizifikiria baadhi ya kauli zinazotolewa ni kauli za kuwatia tu Watanzania hasira ili waichukie nchi yao. Kwa mfano, mtu anatokea anasema nchi inauzwa. Mtu anatokea anasema mnaibiwa. Watanzania fikirieni. Mgombea wetu ni rais wa sita. Alipoingia madarakani alikuta zaidi ya wilaya 100 hazina hospitali, akajenga hospitali 119. Ehe, kama sasa fedha zinaibiwa, wakati haziibiwi zilikuwa zinakwenda wapi? Amekuta nchi yetu ina CT scan mbili tu. Ndani ya miaka 4 ameweka CT scan hospitali zote za mikoa yote ya Tanzania bara. Ehe, kama hela zinaibiwa, wakati haziibiwi zilikuwa zinakwenda wapi? Nchi ilikuwa na CT scan mbili, nchi ilikuwa na MRI 3. Kama hela inaibiwa, wakati haziibiwi zilikuwa wapi? Kwenye uongozi wake kaweka MRI hospitali za mikoa yote na za kanda zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi ilikuwa na magari mawili ya kuchimba maji. Ndani ya miaka yako 4 umenunua magari, kila mkoa una gari lake la kuchimba maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto walikuwa wanagawana darasa, wengine wanaangalia huku, wengine wanaangalia huku, mbao mbili zinawekwa. Na katika kujenga madarasa michango nchi nzima, wengine anakamatiwa jogoo, mwingine mbuzi. Katika miaka yako 4 umejenga madarasa, umejenga shule mpya zaidi ya 2700 za msingi na zaidi ya 1300 za sekondari. Ehe, wakati fedha haziibiwi zilikuwa zinakwenda wapi? Si hilo tu, umejenga hospitali, umejenga zahanati zaidi ya 2800. Umejenga madarasa mapya 97,000. Hii inatuambia wewe ni kiongozi mwadilifu, na wale wanaoleta leta maneno ni kuwachochea Watanzania waichukie nchi yao wenyewe. Hata wengine juzi wakawa wanasema eti tumefika kwenye uchaguzi, eti tumeishiwa hela, eti tumeanza kuchapisha hela. Nchi inayokusanya trilioni 3 kwa mwezi, nchi yenye akiba ya zaidi ya trilioni 16 inachapishaje fedha? Lakini lingine niwaambieni Watanzania, mchakato wa kuchapisha fedha kwanza ni viwanda mahususi ambavyo viko kwenye mataifa makubwa peke yake. Mataifa makubwa yaliyoendelea peke yake ndio yana viwanda. Na ili uchapishe fedha unahitaji miaka karibu 2. Kwanza utengeneze unataka noti ya aina gani, uweke na sifa binafsi ambazo nchi nyingine haina. Baada ya hapo ndio uweke na signature, saini ya pale ambayo mheshimiwa mgombea nakushukuru sana ulifanya na Wanyirambo wa saini kwenye noti. Baada ya hapo ndio unachapa noti. Noti sio mtihani wa test ya shuleni kwamba unatungiwa shuleni hapo hapo na unachapia hapo hapo. Hii yote wanajua ukweli. Hii yote ni kuwatia hasira Watanzania. Mimi niwaambieni Watanzania, mataifa mengi mnayoona mnaambiwa kwamba mbona hao wanafanya hivi, mbona hao wanafanya hivi. Mataifa hayo wananchi wake wote wana uraia pacha. Pakiharibika hapa wanakwenda hapa, wakiharibika hapa wanakwenda hapa. Sisi hatuna nchi mbadala, nchi yetu ni hii hii. Usidanganywe, usiwashe moto kwenye nyumba unayolala na watoto wako. Wewe uko ndani na mama yuko ndani na watoto wako ndani, alafu unawasha moto. Usifanye hivyo. Twendeni tukapige kura. Kiongozi wetu kazi kafanya, nchi kuiongoza kaimudu, lakini pia ilani ambayo ametuletea ina maneno mazuri, na kwa kuwa yeye ni mtekelezaji tunakwenda kupata mambo mazuri baada ya uchaguzi. Asante sana mwenyekiti kwa kunipa fursa hii ya kusalimia. Mungu awabariki sana.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.